Utajuaje kwamba huyu mtu halindi moyo wake? Namna ya kujua kwamba huyu mtu halindi moyo wake, utaijua kuna viashiria ambavyo vipo kibiblia. Na neno la Mungu linasema moyo ni kati ya kitu ambacho kinatakiwa kupewa nafasi kubwa, kulindwa kuliko kitu chochote kile. Moyo unatakiwa kulindwa kuliko hata mali. Moyo unatakiwa kulindwa kuliko hata magari, kuliko makampuni, kuliko hata hazina ya dhahabu ambayo labda umeiweka. Moyo ni namba moja, unatakiwa kuulinda kweli kweli. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema kwamba linda moyo wako kuliko yote, kuliko yote uyalindayo. Kwamba yapo mambo ambayo unaweza kuwa unayalinda, lakini moyo upe nafasi kubwa katika kuulinda. Upe nafasi kubwa, kwa sababu usipoulinda moyo ni kwamba chemichemi za uzima zinakata. Sasa utatambua chemichemi za uzima zimekata kwa namna ipi? Chemichemi za uzima utatambua zimekata kwa namna gani? Kuna mambo ambayo utaangalia utajua kwamba huyu mtu chemichemi za uzima zimeanza kukata au zimekwisha kata. Namba moja, utaona tu namna anavyoongea. Mtu anavyoongea, kama ni mtu wa kuwa anaongea matusi, ni mtu wa kuongea uongo, na unajua kabisa neno la Mungu linakataza kuongea matusi. Ni kwamba mbinguni mtu anayetukana haruhusiwi kuingia. Na utawakuta watu wengi wanatukana. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo mimi nikifuatilia naona ni maeneo ambayo ni mojawapo kati ya maeneo ambayo wapo watu wanatukana sana. Nenda stendi, kwenye stendi hizi za mabasi utakuta kuna matusi mengi sana, matusi ya ajabu yanaachiliwa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 anasema Paulo, anasema mahali hapo kwamba au hamjui kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Anasema msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Ina maana hawa watu hawatoingia kwenye ufalme wa Mungu. Wametajwa vile vile watu wengine waabudu sanamu hawatoingia urithi ufalme wa Mungu. Anasema wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu, wala watamanio, wala wevi, watu ambao ni wezi hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini anasema vile vile wala watukanaji na wao hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini vile vile anasema na wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa unaweza ukaona kabisa kwamba hivi ni viashiria ambavyo vinaweza vikakufanya ukatambua kwamba huyu mtu amekwisha halindi moyo wake, ndio maana kaisha ingia kwenye kufanya mambo kama haya. Mtu anayelinda moyo wake ni mtu ambaye utaona hata kinywa chake anaweza kukicontrol. Mithali 13 mstari wa 3 inasema kabisa kwamba yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake. Anayelinda kinywa chake analinda nafsi yake. Linda nafsi yako kwa kutumia kulinda kinywa chako. Usitamke, usiongee kila neno tu. Sio unatoa maneno yako machafu, unatukana, unafanya nini, kwamba umeambiwa kulinda nafsi, ulinde nani? Moyo wako. Sasa usipoulinda, haya ni matokeo. Utaanza kuona mtu anatukana. Utaanza kuona mtu anatukana, utaanza kuona mtu ana maneno mabaya, ana makejeli, ana makashifa, mavitu ya ajabu ajabu, majigambo, kila aina ya vitu ambavyo ni vibaya vibaya. Mithali 21 mstari wa 23 nasema vile vile, mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake anajilinda na nafsi yake, analinda nafsi yake na taabu. Taabu nyingine zinakuja ni kwa sababu tu umetokana na kinywa chako. Kwa sababu hukuulinda moyo umekusababishia, ina maana kinywa chako kimekuwa kinajitamkia yoyote tu. Sasa usipolinda kinywa chako, ndio hiyo anakuambia mtu anayelinda kinywa chake atajilinda, atajilinda na nafsi yake na taabu. Taabu nyingine unazileta kwa sababu haulindi moyo wako mwenyewe. Angalia vile vile kuna masuala ya mavazi. Utagundua nikiashiria kwamba huyu mtu halindi moyo wake. Mavazi ya ovyo ovyo tu. Mtu anavaa mavazi ambayo mtu anatembea mavazi ambayo anatembea uchi kabisa, au mavazi ya nusu uchi. Na unakuta mtu anaingia kwenye nyumba ya ibada, lakini utamsikia anakimbilia kusema kwamba Mungu anaangalia moyo. It's okay. Anaangalia moyo kama unaulinda. Anaangalia moyo kama unaujali. Ndicho anachokiangalia. Mtu ambaye anaujali moyo ndio Mungu ambaye anamwangalia. Kama wewe ni mtu unayeujali moyo wako, Mungu anakuangalia anasema yes, huyu ndo namhitaji. Kwenye moyo wako anaona kitu gani? Kama anaona kuna ukaidi, hahitaji. Anachokiangalia ni moyo, ni kweli, it's true.
Lakini watu wanatumia maandiko vibaya. Kwa wanakuwa wanasema kwamba Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo kwamba kwa sawa anaangalia kwenye moyo wako, kwenye moyo wako kuna nini? Tunachokiona, mnachojidhihirisha, kama unavaa nusu uchi, unatembea uchi, unatamka maneno machafu, ina maana wewe moyo wako hauko vizuri. Na Mungu anahitaji moyo ambao uko vizuri, moyo ambao unaendana naye, moyo ambao unakwenda pamoja naye. Angalia mwanafunzi wa Yesu alipo wakati Yesu amefufuka, alikuwa akiwatokea watu. Kuna walikuwa mara nyingi kabla hajajifunua hawakumtambua kama ni yeye. Kuna wanafunzi ambao aliwatokea, mmoja wapo na nini, Simoni Petro, kwa sababu alikuwa hajajua kama ni Yesu ambaye yuko mbele yake, walikuwa wanaongea tu hajui. Lakini walipomwambia kwamba ni Yesu, akawa ametambua, na alikuwa hana nguo. Neno la Mungu linasema, linaongea kabisa kwamba aliamua kudani, alivana akajitupia kwenye maji akaingia, na maana akaanza kuogelea, akabaki majini. Anaona aibu kuonwa na Bwana Yesu akiwa uchi, akiwa mtupu. Sasa wewe unapata ujasiri wapi wa kwenda kwenye hekalu, kwenye nyumba ya Mungu ukiwa uchi? Unapata ujasiri wapi wa kwenda ukiwa nusu uchi, au unatembea mitaani ukiwa nusu uchi? Angalia kitabu cha ni kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa 7. Anasema basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Alimwambia yule Petro, akamwambia Simoni Petro, akaambia kwamba ni Bwana, ni Bwana Yesu huyo. Aliposema ni Bwana, naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake. Akajifunga vazi lake kwa haraka haraka. Si angekaa tu hivyo, angejiachia. Na kwa sababu gani alijifunga? Ni kwa sababu anasema maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Alijitambua yuko uchi. Na sio tukio tu hili la watu ambao kwamba unakwenda hekaluni, nyumbani mwa Bwana kukutana na Mungu, lakini uko uchi na unaona ni jambo la kawaida. Hao watu ambao wanamwogopa kabisa huyu Bwana Yesu, anaona kwamba haiwezekani tokeze mbele zake nikiwa uchi. Kwa akaamua akavaa nguo akajitupia baharini, kaanza kuogelea, akabaki kwenye maji tu kama kiboko. Yuko mle ndani kwenye maji kama kiboko. Lakini ukiangalia vile vile hata Adamu hakupata ujasiri kujitokeza mbele za Mungu akiwa uchi. Unaona Mungu anamuita bustanini Adamu, anamwambia we Adamu, uko wapi? Anasema niko huku nimejificha, niko uchi. Anaogopa kujitokeza mbele za Mungu akiwa uchi. Wewe unapata ujasiri wapi kutembea mtaani ukiwa uchi? Unakwenda na unakwenda hekaluni ukiwa nusu uchi, alafu unasema Mungu anaangalia moyo. Nikwambie, Mungu anaangalia moyo ambao umelindwa, moyo ambao uko vizuri. Kwa ndio maana anasema kwamba, akasema hapo, unasikia kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 10, anasema akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Wewe hujifichi, wewe unajitokeza tu na unaona ni fahari ati kwa sababu Mungu anaangalia moyo, kwamba kwa hiyo anataka uende vyovyote tu nyumbani mwake, anataka utembee vyovyote tu mtaani. Mungu hayuko hivyo na wala hataki vitu kama hivyo, hataki vitu vya namna hiyo. Mungu anapenda watu ambao wanajistiri, anapenda watu ambao wanajistiri. Mwanzo sura 20 mstari wa 6 anasema tena, wanaambiwa kabisa Waisraeli kwamba tena hutapanda kwenda madhabahuni kwangu anasema kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Sasa wewe unaona ni kwamba ni kitu cha kawaida. Sikiliza, jilinde na uovu, jilinde na uovu, jilinde na namna unavyovaa. Mwanazaburi anasema Daudi kwamba anasema yeye alikuwa ni mtu wa kujilinda. Zaburi sura ya 18 mstari wa 23 anasema nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Huyo ni Daudi. Naomba Mungu akupe ulinzi. Naomba Mungu akupe ufahamu mzuri. Uwe ni mtu wa kujilinda, uwe ni mtu wa kuthamini kila ambacho Mungu amekiongea na kila alichokikataza uweze kukithamini. Maana Mungu anatafuta wale walio katika roho na kweli, walio katika roho na kweli, walio katika roho na kweli, wale wanaotembea katika neno lake, wale wanaoliishi neno lake, wale wanaoishi kwa kujitunza, wale ambao hawako tayari hata kutokeza mbele zake wakiwa uchi. Mungu ndo anawahitaji watu wa namna hiyo. Sio watu tu ambao wamekaa tu wanasema kwamba nani, Mungu anaangalia moyo, yes, anaangalia moyo ambao upo katika roho na kweli, ambao upo katika roho na kweli ni moyo ambao unajilinda kama jinsi neno la Mungu lisemavyo kwamba unatakiwa kulinda moyo wako kuliko vyote ambavyo unavyovilinda. Mungu akubariki na akupe ufahamu mzuri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.